Mwili unakwenda wapi? Unavaa mwili wa kimbingu, unakuwa mtoto wa Mungu, unafanana na Yesu, unafanana na Yesu Kristo, unang'aa, unameremeta. Amen, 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 amen. Roho yako naamuru ishibe neno kwa jina la Yesu. Roho yako naamuru ishibe neno kwa jina la Yesu. Ndio maana kuna ushindani sana. Weka Biblia hapa, weka na gazeti la Mipasho weka hapa. Kuna ushindani sana. Weka Biblia yako hapa, weka na Mipasho hapa kwenye kusoma, au simu hapa. Unakuta muda wa neno yani unakosa kabisa. Muda wa simu hapa, muda upo kutosha. Maana nini? Yule mtu wa ndani unamnyima chakula chake neno. Amen, amen. Kuanzia leo shibisha roho yako kuliko mwili wa nje. Amina. Amen. Kuanzia leo shibisha roho yako kuliko mwili wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Nasema hivi, kila mtu anataka ukae vizuri. Twende pamoja, twende pamoja. Hebu sema kila mtu kuna ulimwengu wa roho. Sema kuna ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Na pia kuna mtu wa rohoni na mtu wa mwilini. Kuna chakula cha rohoni na chakula cha mwilini. Sema kuna chakula cha rohoni na chakula cha mwilini. Pia kuna vita vya rohoni na kuna vita vya mwilini. Kwa nguvu, kuna vita vya rohoni na kuna vita vya mwilini. Vita vya mwilini ni pale utakuta mtu anakuja pale na panga na kisu, na shika gongo na kufukuza na kimbiza au na gombana na kuku na kushana chini. Hiyo vita vya mwilini. Hivyo ni vita vya rohoni. Wakati mwingine unaota ndoto unakimbizwa kwenye ndoto. Umeelewa? Unaota ndoto unakimbizwa na nyoka. Unakimbia unakuta nyoka chata na kukimbiza. Unakimbia unageuka nyuma kwa chata na wewe. Chata na wewe. Ana wewe unashangaa kwenye ndoto umepanda kwenye mti. Unaema alafu unastuka. Maana yake ni shetani anakufukuza kuangamiza. Hiyo ni vita ya rohoni. Unaota ndoto, kwenye ndoto na umeshikia kisu. Wanataka kuchome. Au unasema, hey, mtu ndoto mbaya sana, wanataka kuchoma kisu. Maana hiyo ni vita rohoni. Hiyo ni vita. Unaota ndoto unafukuzwa na ng'ombe. Ng'ombe kubwa na kukimbiza. Unakimbia kata kona ng'ombe na wewe. Kata kona ng'ombe na wewe. Kata kona ng'ombe na wewe. Alafu unastuka. Unahema. I see. Bali kidogo tu anitie pembe. Maana hiyo ni vita rohoni. Hiyo ni vita. Unaota ndoto unakuta lisimba likubwa na manyoya linakutisha, linakukimbiza, alafu unakimbia, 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 unakimbia. Anataka kung'ata hivi unaamka. I say kumbe ni ndoto. Hiyo ni vita rohoni. Maana unaambiwa kwamba changamka, ulimwengu wa roho wanataka kumalize, wanataka kuue kabla wakati, wanataka kumaliza kabla wakati. Unapoona ulimwengu namna hiyo, maana hiyo ni vita ya rohoni. Hiyo ni vita ya rohoni. Sasa leo tunaingia rohoni kwa pamoja kwenda kuvunja vunja majina ya Yesu. Amen. Wao wako rohoni, wanaloga rohoni, wanawanga rohoni, wanatesa rohoni. Na leo sisi leo tunaingia rohoni, tunapiga rohoni, tunashambulia rohoni, tunafyeka rohoni, tunakomesha rohoni kwa jina la Yesu.
Kwenye na kufunga ndotoni, asubuhi anakuja pale, habari za asubuhi, mmeamkaje?
Amen. Unaota ndoto anakuja shangazi yako na mkera kule, anashikashika tumbo lake, anaficha tumbo lake. Unaamka asubuhi unashangaa tumbo inakuuma. Hujakaa sawa, unashangaa huzai. Miezi inakwenda, miaka inakwenda, hauzai. Kumbe nini? Alikuja mtu kuchezea kichawi pasipo kujua. Pasipo kujua.
Leo Mungu atakufungua kwa jina la Yesu. Leo Mungu atakufungua kwa jina la Yesu. Hebu mwambie ukana, mwambie leo unafunguliwa. Mwambie leo unafunguliwa. Leo unafunguliwa. Tunawafuata huko huko. Mwambie tunawafuata huko huko kwenye ulimwengu wa roho. Tunawapiga, tunawabomoa, tunawasambaratisha kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo ndio maana kwa mfano unapoona ulimwengu wa roho upo na mtu wa rohoni upo na chumba cha rohoni kipo, na vile vile kuna ufalme wa giza na kuna ufalme wa nuru. Kuna ufalme wa giza na kuna ufalme wa nuru. Ufalme kamili. Ufalme kamili. Kuna mfalme wa giza na kuna mfalme wa nuru. Mfalme wa nuru ni Yesu Kristo. Mfalme wa giza ni Shetani. Amen, amen. Amen, amen. Ndio maana ukisoma ile kitabu cha Wakorintho wa pili ambao walikuwepo, Wakorintho wa pili ile sura ya 10 na mstari wa 3 na 4. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na 4. Imeandikwa maana ingawa tunaenenda katika mwili, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hapo wa mwili, kwa sababu ukifungwa uzazi ulimwengu wa roho, umefungwa uzazi ulimwengu wa mwili kabisa. Na hata kama kufunguliwa, lazima uanze kufunguliwa rohoni. Ukifunguliwa rohoni, umefunguliwa kweli. Watu wengi wanaonekana hivi kiroho wamefungwa, kiroho wameshikiliwa, kiroho wamelogwa, kiroho wamekandamizwa, kiroho wamewangiwa, kiroho wamechawiwa, kiroho wako kabisa wamekandamizwa kwa ulimwengu wa roho. Lakini leo Mungu atakufungua kwa jina la Yesu. Leo utakombolewa kwa jina la Yesu. Leo utakombolewa kwa jina la Yesu. Aliyekushika rohoni leo tunamfuata rohoni huko, tunambamiza, lazima akuachie kwa jina la Yesu. Hebu sema niachie. Sema tena niachie. Ewe mganga kienyeji uliyeshikilia maisha yangu, ninakuapisha kwa damu ya Yesu. Achia maisha yangu. Achia kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo kuna vita katika ulimwengu wa roho kabisa. Watu wengi sana wanalogwa na mtu wa karibu hawajui. Kwa nini hawajui? Kwa sababu wanafungwa wakati wakiwa wamelala. Usiku umelala koroma, anakuja rafiki yako wa karibu sana, anakufunga, anakufunga kwenye njozi, kwenye ndoto, anakufunga. Akikufunga ndotoni, asubuhi anakuja pale, habari za asubuhi, mmeamkaje? Kamwene nogege. Unaamka pale unashika bwana na kiuno, yani leo tumeamka vibaya. Kumbe ni yeye kafanya kazi hiyo, kaja ulimwengu wa roho. Ndio maana vita katika ulimwengu wa roho. Kumbuka na sisi ni roho, na sisi ni roho. Leo kwa pamoja tutaingia rohoni. Kila mtu leo rohoni unakamata upanga wako rohoni, unawafuata roho kufunga kwa ulimwengu wa roho, unawashughulikia. Leo unasema kwa jina la Yesu, nawafuata wale wote walionifunga ulimwengu wa roho, nawafyeka kwa upanga wa Bwana kwa jina la Yesu. Wale wote walioshikilia ulimwengu wa roho, nawafyeka, nawapasua, na kwa jina la Yesu. Maandiko yako wazi. Siku moja Mungu akauliza kule mbinguni, akasema, ni mtume nani aende Ramoth Gileadi akamdanganye mfalme Ahabu apande vitani akafia huko? Mbinguni amekaa kimya kwa sababu hawezi kusema uongo. Maandiko yanasema akatokea pepo wa uongo kutoka shimoni, akapanda fasa mpaka mbele za Mungu, akasujudu pale, akasujudu, akasema, Mungu, nimesikia umetangaza tena nakwenda kumdanganya mfalme Ahabu ili aende vitani akafa.
Mungu mimi ni mtaalamu sana, naweza kufanya kazi hiyo. Amen, amen. Amen, amen. Mungu akamuuliza, utadanganya kwa jinsi gani? Akasema mimi nitakwenda kwa manabii wake, kwa sababu mfalme hawezi kwenda vitani bila kuuliza manabii. Nitakwenda kwa manabii zake, nitakaa kwenye vinywa vya manabii, ili akitoa ushauri kwa mfalme, mimi naongea mimi. Naongea mimi kwa mfalme, atakubalia kwa sababu atakuwa anawaona. Alafu usikuwe na maarifa, mtu akikuongelea vitu vibaya kanisani, eti unakimbia kanisani. Wamenisema, hao wamefanya watu ambao wamenisema. Kumbe unajua kwamba kumbe mzee ameinua kinywa, kaongea pepo tu. Uwe na maarifa wewe kwa jina la Yesu. Hebu wewe mwenzako mwambie uwe na maarifa wewe. Mtikise mwambie uwe na maarifa wewe. Mkazie macho mwambie uwe na maarifa wewe. Unadhani mtu anakuambia kumbe ni pepo anaongea. Anaongea maneno magumu mazito makali ya kukuchoma. Vuta kwa sababu anajua huyu siku chache kuwafungulia watu rohoni, kuwaonyesha. Anakaida watu kuwaonyesha. Amen, amen. Amen, amen. Naomba Bwana kuonyesha kwa jina la Yesu. Bwana kuonyesha kwa jina la Yesu. Wale maadui zako wanakaa kikao, wanakujadili, uwaone kwa namna ya rohoni kwa jina la Yesu. Na wasikie na wapige na washinde kwa jina la Yesu leo. Amen. Ili mtu alogo anakaa kikao. Ili mtu amuumize anakaa kikao. Ili mtu amkandamize anakaa kikao. Ili mtu amharibie ndoa yake, uchumba wake anakaa kikao kabisa. Sasa Mungu ana kaida, kabla uovu hujampata mtu, kwanza anakuonyesha katika ulimwengu wa roho. Ndio maana vita katika ulimwengu wa roho. Uking'amua mambo ya rohoni ukajua. Kwa mfano sema wewe ni binti umechumbiwa. Uchumba uko moto moto. Uchumba moto moto. Yaani usiku wa mlali una chati, vimeseji, vinini, yaani nimekuzimikia mno. Mbona uziki baba umezimika? Aliyezimika anazikwa. Nimekuzimikia. Nimekuzimikia kama sio uongo nini? Oh, sipati usingizi, uongo. Anakoroma barabara usiku. Amen. Amen. Anakudanganya anasema nimekuzimikia. Usiku silali mwenzako. Nikinywa maji na kuona wewe tu. Uongo. Amen. Sasa sema wakati wa moto moto wa uchumba namna hii, usiku unaota ndoto. Unaota ndoto. Unashangaa mchumba ule kwenye ndoto, unashangaa na kufanyia bye bye bye. Alafu namuona anakwenda yule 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 mpaka anapotea, alafu unaamka. Jamani, yani jioni kabisa jioni. Yaani jioni kabisa jioni alinifanyia bye bye, alafu kaniacha kaondoka. Maana nini? Mungu anakuonyesha yeye mwanangu, kuna issue hapo, wanataka wavunje uchumba wako. Sasa maarifa rohoni, maarifa ya rohoni, unapona hali kama ile na wewe umemzimikia ule mkaka, ingia kwenye maombi wewe kimya kimya. Usianze kujitangaza, jamani na mfungo siku tatu namwombea mchumba wangu. Umeona peke yako, ingia peke yako. Hiyo ni siri yako wewe. Sasa umeona wewe afu unaambia watu wengine. Unayemwambia kumbe kwenye mpango kuvunja uchumba wako. Wewe usitaabishe wewe. Unaweza kaomba tu akasikia na wala usifunge wewe. Kwanza chukua, kwanza twende kando, twende kando, twende kando, twende kando, twende kando. Eti umekwisha. Hapo umekwisha. Maarifa rohoni unapoona vile tu, yani ukiamka asubuhi pap, asubuhi unapiga magoti yako unamshukuru Mungu kwa kupewa taarifa, alafu unamaanisha, unasema Baba, katika jina la Yesu, yule mtu umenionyesha kabisa ni mchumba wangu na mimi kabisa nimekubali yule awe mume wangu. Bwana Yesu, nakataa huo mpango kuvunja uchumba wangu, nakataa kabisa katika jina la Yesu. Unaanza maombi ya kuvunja ya ule mipango ya giza, unavunja huku umefunga, huku umefunga, unaanza kusambaratisha, unaanza kukataa. Hapa haachi mtu, haachi mtu hapa.
Mpaka pingu madhabahuni ache huko. Unang'ang'ana, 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 unang'ang'ana. Yale maroho ya kupeperusha yanakosa nguvu. Umeelewa? Unaelewa? Kwenye ulimwengu wa roho anapokuwa anakimbia maana tushavamiwa na mapepo akuache. Unapofunga na kuomba kiroho maana nawe umetuma nguvu ya Mungu kumfungua. Maana umewafukuza wale mapepo, mwacheni mchumba wangu. Kwa njia nini? Ya kufunga na kuomba. Sasa wewe ukishaona video basi unaamka asubuhi unakaa na mchumba wako. Eti mchumba wangu nikwambie. Yaani nimekuwa hata umeniacha eti. Ah, mimi sikuachi, sikuachi. Ah, sikuachi. Anakuacha kweli? Ishi ni kuomba. Ombeni nanyi mtapewa. Tafuteni nanyi mtaona. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Ukiomba kwa kumaanisha Mungu yupo. Mungu anasikia, Mungu anajibu, Mungu anatenda. Amen. Kwa hiyo kunakuwa na vita ulimwengu wa roho. Mwingine ana vita ya afya. Ana vita ya afya. Akaota ndoto mbaya. Kwenye ndoto ile akaota watu wengi, watu wengi, watu wengi wanamtupa. Au wanampiga, au wanamfanya mabaya kwenye ndoto. Alafu anaamka asubuhi, asema kuna ndoto mbaya kweli. Watu wananifukuza, watu wananichoma choma visu, watu wanafanya. Maana Mungu anataka uombe yale mabaya sikupata. Amen, amen. Amen, amen. Mwingine anaota ndoto. Anaota ndoto, anakwenda asubuhi ofisini, anashangaa bosi wake anamfuata bosi wake anamwambia, kuanzia leo nimekufukuza kazi. Yuko kwenye ndoto. Anapiga magoti. Bosi, nisamehe bosi, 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 bosi. Nimesema hivi, nimekufukuza kazi. Alafu nasikia. Sasa eti bosi anafukuza kazi eti. Hiyo ndoto tu. Ndoto tu. Ukifanyia kazi unakuwa salama. Usipofanyia kazi inakuwa vile vile. Ewe sema Baba, kwa jina la Yesu, nakataa kabisa vita yoyote iliyoinuka katika ulimwengu wa roho, vita yoyote iliyojipanga kuinuka juu yangu katika ulimwengu wa roho, naisambaratisha kwa damu ya Yesu. Yeyote anayepanga vita juu yangu, nageuza vita hiyo imrudie yeye kwa jina la Yesu. Amen. Mwingine anaota ndoto, kwenye ndoto anaota ndoto amelazwa Muhimbili, amekuwa pale na mipira hivi kwenye ndoto, afu anahangaika, anahangaika, afu anasuka. Maana yake ni vita roho. Hiyo ni vita roho. Unaambiwa kwamba hey, siku chache zijazo mtakuwa Muhimbili au Temeke au Ilala, mtatundukiwa mirija na kadhalika. Mungu anataka uombe. Wakati huo unaamka asubuhi uko fresh kabisa, yani unapiga mpaka push up, uko fresh. Kiroho na mirija. Mbingu inajua una mirija na kuzimu inajua una mirija. Na wewe unajua una mirija. Hata kama uko salama pale pale ingia mzigoni. Umeelewa? Ndio maana amesemaje? Amesema kwamba Mungu hapendi kabisa kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Mungu hapendi uwe na huzuni. Mungu hapendi uachike. Mungu hapendi uwe mgonjwa. Mungu hapendi akupate mabaya. Mungu hapendi. Anataka uwe na furaha, uwe na amani. Anataka ufanikiwe, anataka uolewe, anataka uzae, anataka ujenge nyumba ya kwako, anataka uwe na maisha ya kwako, anataka uwe na raha. Amen. Uwe na raha. Umependeza, umeng'aa, uko vizuri, unakula unachokitaka, uko comfortable. Unamsifu Bwana, unacheza mbele za Bwana, Mungu anafurahi mbinguni, anasema mwanangu huyu, mtoto wangu, mtoto wangu huyu. Amen, amen. Mzazi yupi ambaye mtoto akilia anafurahia? Mzazi yupi? Yaani mtoto akilia kwa huko nje huko, basi watu wanafurahia. Pongezeni. Huyo mzazi hayumo. Sasa Mungu zaidi ya wazazi wetu wa kawaida. Anasema moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Pokea upendo wa Bwana kwa jina la Yesu. Pokea upendo wa Bwana kwa jina la Yesu. Pokea upendo wa Bwana kwa jina la Yesu. Mwingine anaota ndoto.
Kwenye ndoto ile anafukuzwa na mnyama mkali. Anafukuzwa na mnyama mkali, anakimbia, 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 anaishia kustuka. Maana Mungu anakuambia, anakutahadharisha kwamba yeye umesahau kuomba. Kuna vita rohoni, unafuatiliwa. Unafuatiliwa, na ujipange ili uwe salama. Amen, amen. Amen, amen. Hebu sema kwa jina la Yesu. Mabaya yote yaliyopangwa juu yangu nasambaratisha, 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 nasambaratisha kwa jina la Yesu. Amen. Unaota ndoto unatembelea magongo. Kwenye ndoto unatembelea magongo. Wewe uko vizuri, unatembea vizuri, kwenye ndoto unatembelea magongo. Maana Mungu anakutahadharisha kwamba mbele yako kuna mpango mbaya umeandaliwa. Sambaratisha, vunja, bomoa, haribu ili uwe salama. Amen, amen. Amen, amen. Kwa hiyo kanisani tumekuja hapa kusambaratisha matukio mabaya waliopanga wachawi. Umeelewa? Tumekuja hapa kusambaratisha. Hebu sema kusambaratisha mipango ya wachawi. Tumekuja hapa kazini. Hatukuja kanisani kuja kuuza sura hapa. Tumekuja kufanya kazi. Tumekuja kuangamiza wanaotuwania kwa nguvu za giza. Tumekuja kuwapiga wao sio tusifanikiwe. Amen. Kwa kanisani ujue umekuja kufanya kazi. Hebu uweka naye mwambie, ukuja kulala hapa, umekuja kufanya kazi. Mtikise naye, tikise alafu mwambie moja mitatu. Tikise bwana. Mwambie haukuja kulala hapa, umekuja kufanya kazi. Mwambie tena alafu mkonoe macho makali. Moja mitatu. Amen. Kumbuka somo letu kubomoa vita katika ulimwengu wa roho. Na kuna ufalme wa giza na kuna ufalme wa nuru. Sisi tuko hapa, tupo kwenye ufalme wa nuru. Tuko kwenye ufalme. Kuna ufalme mwingine huko mahali na wao wamekaa hivyo wanapanga mikakati na umeelewa? Sisi tumekaa hapa ni ufalme kabisa Bwana Yesu. Tumekaa hapa ufalme wa nuru. Tunajifunza ili tufunguliwe, si ndio? Kuna ufalme wa giza na wao wamekaa hivi nao wanajadili tuwakomesheje wale, tuwafungaje wale, tuharibiaje ndoa zao, tuwafukuzaje kazi zao, tufunge vipi biashara zao. Nao wamekaa vikao, nao wanafundishwa namna ya kufunga, namna ya kuroga, namna ya kukalia mtu. Umeelewa? Alafu unakaa unasinzia, kuja kulala hapa. Amen. Umekuja kufanya kazi. Na baada ya kazi lazima kukombolewa kwa jina la Yesu. Baada ya kazi lazima ufungue kwa jina la Yesu. Leo afya itafunguliwa, biashara itafunguliwa, watoto watafunguliwa, uchumba utafunguliwa, ndoa yako itafunguliwa, biashara itafunguliwa, kazi itafunguliwa, yote itafunguliwa. Leo itafunguliwa kwa jina la Yesu. Leo ufunguliwe kwa jina la Yesu. Leo funguliwa kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo sasa kuna ufalme wa nuru na ufalme wa giza. Kuna mfalme wa giza na kuna mfalme wa nuru. Kwa dakika chache tuangalie sasa, tuangalie kuhusu mfalme wa giza na baada hapo tutakuwa na mfalme wa nuru. Tuanze na mfalme wa giza. Kila mtu fungua Biblia yako tusome kwa pamoja. Fungua Biblia tusome kwa pamoja. Tusome kwa pamoja. Ukipata simama soma. Sawa? Ukipata simama soma. Sawa? Ezekieli 28 mstari 13 hadi 19. Isaya 14 mstari wa 9 hadi 17. Mstari wa 9 hadi 17. Ezekieli 28 13 hadi 19. Isaya 14 9 hadi 17. Ufunuo sura 12 na mstari wa 7 hadi 12. Ufunuo 12 mstari wa 7 hadi 12. Ukipata hapo tusomee faster ili nataka niwe na muda wa kufungua. Soma 28 13 hadi 19. Kwa sauti kubwa kabisa.
Kulikuwa ndani ya
Watu wa vyombo mnasaidia hapo kama hiki sauti ifike kwa watu wote.
Bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako: akiki, yakuti, manjano na almasi, na zabajadi, na shoamu na yaspi, na yakuti samawi, na zumaridi na baharamu na dhahabu.
Ehe. Eh. Eh. Mm. Mm.
Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe na moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikaye, utoke katika mawe hayo ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako.
Nimekutupa.
Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Kwa wingi wa uovu wako, katika uovu wa uchuuzi wako, umepatia unajisi patakatifu pako. Nami nimetokeza moto kutoka ndani yako, na umeteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi, machoni pa watu wote wakutazamao, wote wakujuao kati ya kabila zako. Kabila za watu watakustaajabia. Umekuwa kitu cha kutisha, wala hutakuwapo tena hata milele.
Amen. Unaona? Anaposema kerubi ni kerubi afunikaye. Hapa ina maana anamzungumzia shetani. Anamzungumzia shetani. Kwamba shetani kabla hajawa shetani alikuwa malaika wa sifa mbinguni. Alikuwa malaika wa sifa mbinguni. Mungu aliumba malaika wengi. Mungu aliumba malaika maserafi, malaika wenye uhai wanne, malaika wakuu, malaika makerubi, malaika mbalimbali. Na huyu shetani yeye kabla ya kuwa shetani alikuwa Lucifer, malaika wa sifa mbele za Bwana. Lakini malaika yeye akaota kiburi. Akaota kiburi. Akaota kiburi, akaanza kushawishi malaika walio chini yake ili waungane kwa pamoja wampindue Mungu. Wampindue Mungu. Unaona? Ndio akasema nilikuweka juu ya mlima, nilikuweka juu ya mlima. Kwa sababu uovu wako watu walikujaza udhalimu, nimekushusha mpaka pande za mwisho za chini. Kwa sababu alikuwa juu, kwa sababu ya uovu wake akashushwa. Ndio maana ile andiko, yeye ajikwezae hushushwa. Maana yake ndio kwamba shetani Mungu alimweka juu, alikuwa malaika Lucifer. Alipoona utukufu haumtoshi akatamani kumpindua Mungu. Maana yake akajikweza. Alipojikweza Mungu akamshusha. Mungu akamshusha. Wanaokusumbua. Unaona, kwa hili sasa ni inahusu mfalme wa giza. Tuangalie sasa mfalme wa nuru. Tuangalie mfalme wa nuru. Ufunuo 1 mstari 12. Ufunuo 1:12 hadi 20. Ufunuo 19:11 hadi 16. Ufunuo 19:11 hadi 16. Ufunuo 5, Ufunuo 5 mstari wa 5 hadi 14. Watusomee hapo watu wa Mungu hao. Ufunuo 1:12. Faster faster.
Imeandikwa, nikageuka nione ile sauti iliyosema nami.
Sasa tunamwangalia mfalme wa nuru. Tumemwona mfalme wa giza ambaye ni shetani. Sasa tunaangalia mfalme wa nuru ambaye Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu.
Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami. Na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu. Na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofunika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Basi uyaandike mambo haya uliyoyaona, nayo yaliyopo, nayo yatakayokuwapo baada ya hayo. Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume, na ya vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika na yale makanisa saba. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Amen.
Amen. Makofi kwa Yesu. Umeona hapa inazungumzia mfalme Yesu Kristo. Mfalme Yesu Kristo anakwambia kwa mkono wake ameshika nini? Ameshika nini? Mmelala watu wa Mungu? Mmelala? Eh? Mbona watu wanasinzia? Vipi mnawagiwa au mnaona kama utamu? Labda kuna kwa sababu ya kiyoyozi ama kuchawiwa. Amen. Hebu mwambie mwenzako hatukuja kulala hapa. Tunakuja kujifunza kufanya kazi ya Bwana. Kwa hiyo alichosema mtumishi wa Bwana ni kweli. Hapa inahusu kuhusu mfalme Yesu Kristo au mfalme wa nuru. Kwamba kuna ufalme wa giza na kuna ufalme wa nuru. Sasa tukajifunza ufalme wa giza, tukaona kwamba kumbe shetani yupo. Shetani yupo. Unaona? Sasa tupo upande wa pili sasa tunaangalia mfalme wa nuru. Amesoma hapo mkaona kwamba ana nywele nyeupe, ana macho makali, macho kama mwalo wa moto, ana mavazi meupe, amefunga nani mshipi. Maana huyo ni Yesu Kristo. Huyo ni mfalme wa wafalme, huyo ni Bwana wa mabwana. Amen, amen. Amen, amen. Tusomee tena mtu wa Mungu hapo. Hiyo 19 hiyo. 16 hadi 11 hadi 16.
Imeandikwa, kisha nikaziona mbingu zimefunguka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli.
Mwaminifu na wa kweli. Hebu sema mwaminifu na wa kweli. Sema tena. Huyo mfalme Bwana Yesu. Endelea.
Naye kwa haki hukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe.
Ndio.
Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwaye Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nzuri nyeupe safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye akanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Amen.
Hebu sema mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Umeona hiyo? Kwa hiyo hii inazungumzia kuhusu mfalme Yesu. Mfalme Yesu ambaye ni mfalme wa nuru. Mfalme wa nuru. Kwa hiyo kuna mfalme wa giza na kuna mfalme wa nuru. Mfalme wa giza ni shetani, mfalme wa nuru ni Bwana wetu Yesu Kristo. Malizia basi hapo hiyo nani? Mariamu. Hiyo 3:5 hadi 14.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Tuombe.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Imeandikwa, na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee wana-kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, Mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za Mwana-Kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambao ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa alichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na elfu mara elfu, wakisema kwa sauti kuu, astahili Mwana-Kondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na heshima na nguvu na heshima na utukufu na baraka, na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake. Nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye Mwana-Kondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wanne wakasema, Amina. Na wale wazee wakaanguka wakasujudu.
Piga vigelegele kwa Yesu. Usilale. Maana tahadhari weka hapa. Ili ushinde vita ulimwengu wa roho, chunguza ndoto zako unazoziota. Inaashiria uzuri ama inaashiria ubaya? Umeelewa? Tusomee hiyo hapo Ayubu. Tusomee Ayubu hiyo. Tusomee Ayubu 10 na Ayubu 33:14 hadi 15. Ayubu 33:14 hadi 15.
Imeandikwa, kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
Kwa kuwa Mungu unena mara moja, naam hata mara ya pili.
naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani.
Unaona? Kwa kuwa Mungu unena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali. Katika ndoto usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika ndoto, katika ndoto vitandani usiku. Unaona? Usiku unapolala unaota ndoto, maana Mungu anakupa taarifa. Mungu anakutaarifu juu ya matukio yako ya mbele, mazuri au mabaya. Sasa unapoamka unachunguza ndoto inaashiria uzuri ama inaashiria ubaya. Unaona? Umeona? Kama inaashiria uzuri, kwa mfano uzuri, kwa mfano umeota ndoto umeokota hela, hiyo mbaya nzuri? Umeokota hela, mbaya nzuri? Au umejenga nyumba nzuri safi ya kisasa fresh, nzuri mbaya? Umeota ndoto umepewa gari, nzuri mbaya? Umechumbiwa, nzuri mbaya? Unaita, unamshukuru Mungu, asante kwa huu muujiza, naomba muujiza utokee. Unaita, amina. Unaota ndoto umeona gari, umezikwa. Unaota ndoto wachawi wanakufukuza, hiyo mbaya, sambaratisha. Unaota ndoto na hako kwenye gereza, hiyo mbaya, sambaratisha. Unaota ndoto unaibiwa, wewe ni mdada una kikoba chako hapa unatembea, unashangaa mpaka kutokea wamebeba kikoba chako. Kwenye ndoto mnavutana, kukuru kukuru kukuru, wakanyofoa, unaanza kulia, jamani, koba langu na simu yangu, alafu naamka, alafu naomba nipeni chai ninywe, alafu unakuwa jinga wale wanasubiri siku kupata mshahara, kwenye mkoba wako kuna simu yako, nabeba na mshahara kila kitu. Umeelewa? Ikiashiria ubaya unafanyaje? Unasambaratisha.
Na kuikataa. Nzuri, unamshukuru Bwana na unaiita ili itimie. Ya pili, nena kwa lugha. Nena kwa lugha angalau saa moja. Kama na lugha uwezi, basi kaa kwenye maombi hata saa nzima. Sasa naomba nini saa nzima? Saa nzima unaweza ukaimba wimbo mzuri wa kumwabudu Bwana, wa kumsifu Bwana. Umetulia tu peke yako ndani. Kumbe kuna kitu umekiona rohoni kinakuumiza moyo sana. Sasa unawaza kabisa jana, yaani hii kabisa nife mimi kweli? Sitaki kufa mimi, sitaki kufa mimi, sitaki kufa, nifanyeje? Amesema mchungaji neno. Mbona lugha yenyewe mbona haipo? Nikaenda kwa lugha natokana na matusi, nifanyeje? Kaa kwenye magoti. Ingia chumbani kwako, funga mlango wako, tafuta wimbo mzuri. Wimbo mzuri wa kuabudu. Anza kuabudu, anza kuabudu, abudu, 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 abudu. Unapoabudu kuna mtafakari Mungu. Roho Mtakatifu mwaminifu sana. Utapata nguvu za ajabu. Utashangaa mle ndani hata kuomba hujui. Utaanza kuomba ndani mpaka vitaeleweka tu. Vitaeleweka tu. Kwa sababu sema aliyekuonyesha kwenye ulimwengu wa roho anataka aone utayari wako. Anataka uone utayari wako. Unapokaa mahali umetulia sasa, ili Mungu akusaidie yale mabaya asikupate. Mungu mwenyewe anahusika pale 100% anahusika pale. Wewe tulia pale, abudu zama, abudu zama, abudu zama, abudu zama. Hata kama hujui kwamba unasema tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakataa mabaya, kwa jina la Yesu. Inatosha sana hiyo. Nakataa mabaya kwa jina la Yesu, nakataa mabaya. Kwa nini? Zaburi 91 mstari wa 10, mabaya hata kupata wewe. Mabaya kwa hata saa nzima ukipata, nakataa mabaya, nakataa mabaya. Sasa ambao ni lugha sana ndio wanashangaa hizi. Wanaabudu na zama wanakushangaa hizi. Wanahama ulimwengu wanaingia ulimwengu mwingine. Wanashangaa hizi. Ulimwengu wa roho yale mabaya yanabatilika. Unakuwa salama kabisa kwa jina la Yesu. Usidharau mambo ya Mungu. Unaona jambo baya rohoni, alafu unasema tu hii kawaida tu. Kawaida, kawaida tu. Kawaida tu sio kawaida. Wazazi tunaona hivi sababu tunafungana na kuomba. Ndio tunapasuana. Umeelewa? Kwa mfano ile wiki zilizopita zile nikaona rohoni kimsingi kanisa hili kiroho liko juu sana. Kanisa hili kiroho tuko juu sana. Huwa mimi nikiingia rohoni naona tuko juu sana. Yaani tuko mbinguni. Yaani tuko duniani, huwa naona tuko mbinguni. Yaani kanisa tuko juu mbinguni, tuko na malaika, tuko tuna enjoy, tu yani utukufu mtupu yani. Tu. Kiroho yani. Amina. Sasa kilopita nikaona kanisa linaporomoshwa. Nikaona linaporomoshwa. Kiroho mimi nahangaika, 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 nahangaika. Nakataa. Kwa nini kanisa lina, kwa nini kanisa liporomoka? Kwa nini liporomoka? Kanisa liporomoka nini? Amen. Kuja kwa make rohoni kuna watu nikaona rohoni wamekaa wanataka kuangusha kanisa. Sasa ni watambua ni mwangamu. Piga, fyeka, kata vichwa, kanyaga. Unaona hiyo? Ndio maana ukiwa rohoni utajua. Ndio maana nasema watu wanasema leo Pastor John ataishi hapa. Mimi siishi hapa. Mimi ni mega church. Mimi siishi hapa. Mimi ni mega church. Kwa sababu najua nilikotoka, najua niliko, najua nilikoelekea. Na nguvu tunazo, na upako tunao, na maarifa tunayo, na Yesu yupo, na malaika wapo. Maana kuna watu wana akili mbovu kweli. Kuna watu wana akili mbovu kweli. Wamekaa pale huko, wameshashiba tayari ugali wao. Wataishia tu pale. Wataishia pale wale. Umetoka wewe hapa. Umetoka wewe. Wewe mbigo umepeleka. Unajua tuko toka sasa, unajua tuko toka, najua tuko toka. Usicheze mtu ambaye hujui alikotoka. Hujui. Mwambie mwenzako sasa, mwambie unanijua mimi wewe. Unanijua mimi wewe. Amen. Kuna watu wengi sana hawatujui. Wako wazao sisi tuko rohoni. Tuko rohoni. Na ndio mafanikio haya baba yetu Askofu Gwajima ndio unakuta anapasua yuko namna hii. Yuko namna hii.
Huwa anacheza na rohoni. Anaangalia upepo rohoni unaendaje? Akiona upepo rohoni umekaa ovyo ovyo, anaweza kufunga kanisa nzima. Akiona umechafuka rohoni, anaweza kufunga kanisa nzima. Tangazo, tangazo. Ufufuo uzima wote mfungo mfululizo na maombi ya kutosha. Nini? Rohoni kumechafuka. Rohoni kumechafuka. Usicheze na mtu ambaye anatembea ulimwengu wa roho. Mwalimu sasa umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo hata wewe katika maisha yako uwe hivyo. Na Mungu anataka tuwe hivyo. Chua rohoni. Uko salama rohoni au kuna vita rohoni? Unapoona kumekaa shagala usikubali, fanya vita. Kaa sawa. Ndio kama hivi, nenda kaomba muda kutosha, timiza ndoto zako. Amina. Ishi maisha matakatifu. Ishi maisha? Ishi maisha matakatifu yakiambatana na mifungo. Ishi maisha matakatifu yanaambatana na mifungo. Inayofuata, waheshimu wazazi wako wa kiroho na kimwili. Waheshimu wazazi wako wa kiroho na kimwili. Waheshimu wazazi wako wa kiroho na kimwili. Waheshimu. Hizo ndio njia za kushinda rohoni. Za kushinda rohoni. Amina. Na ya mwisho, wapende watu wote bila kuchagua wa kuwapenda. Wapende watu wote bila kuchagua wa kuwapenda. Kwamba huyu awe rafiki yangu, huyu simtaki kwa sababu mweusi sana. Huyu rafiki yangu kwa sababu mweupe. Huyu mfupi sana ambicho huyu, namtaka huyu. Hapana. Penda watu wote. Penda Mungu yuko namna hiyo. Mungu hachagui. Mungu wote ni watu wake. Kama Mungu akichagua basi hata mvua angechagua kuonyeshea na wengine asingewanyeshea. Amen, amen. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Hebu sema Baba, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa nasimama kinyume na wale wote waliojipanga kinyume na mimi ulimwengu wa roho, na wafyeka kwa upanga wa Bwana. Yeyote aliye kinyume na maisha yangu na familia yangu na biashara yangu na huduma yangu na afya yangu, na mfyeka kwa upanga wa Bwana. Yeyote aliyepiga vita maisha yangu, na mfyeka kwa upanga wa Bwana katika jina la Yesu. Nakataa mabaya yote yaliyopangwa juu yangu. Nakataa mabaya yote yaliyopangwa juu ya familia, juu ya biashara, juu ya afya. Nakataa mabaya yote yaliyopangwa juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Imeandikwa, mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia hemani mwangu. Kuanzia leo ninakataa mabaya yote juu yangu kwa jina la Yesu. Nasambaratisha, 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 nasambaratisha ndoto mbaya ulimwengu wa roho. Nasambaratisha ndoto mbaya ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Navunja, napiga, nabomoa ndoto mbaya ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Naingia rohoni, nawapiga wale wote wanaofanya vita juu ya maisha yangu. Naingia rohoni, piga, nawapiga wachawi wote, waganga kienyeji, nawapiga ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nawaapisha kwa damu ya Yesu. Achia maisha yangu, achia biashara, achia afya yangu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nawapiga, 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 nawaponda, nawaponda, nawaponda kwa jina la Yesu. Imeandikwa, je, neno langu Moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande, na kamata nyundo kwa namna ya roho, napiga, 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 napanda, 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 napanda vita yoyote ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, vita yoyote ulimwengu wa roho iliyojipanga rohoni kwa ajili yangu, napiga na washambulia wale wote waliojipanga ulimwengu wa roho kuletea vita, kuletea magonjwa, kuletea balaa, kuletea mikosi, kuletea mauti, kuletea ajali, ulimwengu wa roho na wafata ulimwengu wa roho, na wapiga leo, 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 na washambulia, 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 na washambulia. Anza kuwashambulia hapo kwa umekaa, anza kuwashambulia, anza kuwashambulia, anza kuwapiga, anza kuwatandika, anza kuwashambulia waliofanya vita ya kiroho juu ya